Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ni furaha yangu kukaribisha tena katika tafakari ya siku. Tunayo somo ama tunalo somo tunaloendelea nalo kuhusiana na uzima wetu ndani ya Yesu. Na katika somo hilo tuko kwenye kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya kwanza ndio tunakwenda nayo. Leo tutakwenda kusoma katika ule mstari wa 20, tuone Roho wa Mungu anatufundisha nini. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Uweza wake Mungu unaonekana na kudhihirika kwetu sisi tulio wanadamu, ambapo katika uwezo huo ama uweza huo ambao unaoonekana ni uweza ambao unatuletea sisi kutokuwa na udhuru. Yaani kwamba Mungu amekuja yeye mzima mzima na amekaa pamoja nasi. Katika kipindi kilichopita tuliona kwamba Kristo Yesu alizaliwa na utabiri wake ulisema kwamba yeye ni anayekuja ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kwamba Mungu anakuja kukaa na sisi. Na ndio maana mioyo yetu imekuwa kama ndio nyumba. Na Biblia inatuambia katika Warumi hiyo hiyo kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na nasema tukiliharibu na sisi tutaharibiwa. Maana yake ni kwamba tunarudi katika ile ghadhabu ya Mungu ambayo imedhihirishwa tayari kwamba tutapokea mshahara wetu. Lakini sasa tunaona kwamba uweza wa Mungu ulishafunuliwa, ulishajulikana na ukafahamika kwa ajili ya kazi zake ambazo alizozifanya. Kazi zipi ambazo zilizofanyika? Tunajua kabisa kwamba Kristo Yesu alizaliwa kwa njia ambayo isiyo ya kawaida. Kwa sababu ili mtoto aweze kuzaliwa lazima kuwepo na mbegu itakayohamishwa kutoka kwenye kiuno cha mwanamume na kuingizwa katika tumbo la mama mwanamke. Lakini tunaona kwamba kwa Kristo Yesu haikuwa hivyo, na haikuwa hivyo kwa sababu hakuna mbegu iliyotolewa kwenye kiuno cha mwanamume ikaingizwa kwenye tumbo la mwanamke. Maana Biblia inasema kwamba Mariamu alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana Mungu mwenyewe alishuka, kwa sababu Mungu ni Roho, akaingia ndani ya tumbo. Na alipoingia ndani ya tumbo ndiposa akauvaa ule mwili sasa katika maumbile sasa ya kibinadamu ndani ya tumbo la Mariamu, na Yesu Kristo akafika wakati wake wa miezi 9 akazaliwa. Na alipozaliwa alizitenda kazi za baba yake. Kuna wakati akasema katika Yohana nafikiri ya kwamba chakula chake, yani yeye mapenzi yake anayoyapenda na chakula chake ili asikie kwamba ameshiba ni kuyafanya mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kazi alizozifanya zilikuwa zinamdhihirisha Mungu ndani yake. Alihubiri, alipoza wagonjwa, aliponya watu waliokuwa na madhaifu mbalimbali, aliwapa nguvu, na mbali na hayo yote alilinena neno la uzima kwa ujasiri. Alisema habari zake mwenyewe kwamba alikuwa na umega ule mkate kushare, yani kushirikiana na wanadamu. Kwa hiyo lile neno la Mungu pamoja nasi linatimia kwa sababu tulikuwa tunamla yeye, wanadamu walikuwa wanamla yeye kama chakula. Ndio maana alifika mahali fulani sasa, mwenye kiu aje akanywe maji, kwamba mimi ndio chakula cha uzima. Na tukisoma pia katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu tunagundua ya kwamba sura ile ya kwanza tunagundua ya kwamba sura ya kwanza na mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hii inatudhihirishia kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na katika yeye vyote vinavyoonekana alivifanya yeye na visivyoonekana, kwamba yeye alihusika. Kwa hiyo yeye ni Mungu mwenyewe, na kwa sababu yeye ni Mungu, basi ule uweza wake umejulikana kwetu, umedhihirishwa kwetu. Uweza wa uumbaji, uweza wa zao, yani wa uzao umetambulika kwetu. Umetambulika kwetu kwa jinsi gani? Mbali na kwenda kupoza wagonjwa, mbali na kufufua wafu, mbali na yale matendo makuu ambaye Kristo Yesu aliyafanya akiwa hapa duniani, hata kusababisha mstari huu wa 20 ambaye tuliosoma uweze kudhihirika, unaosema kwamba kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa, tangu kuumbwa Ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Yaani nini? Yaani ule uweza wake. Uweza wake unaotokana na nini? Uweza wake unaotokana na kwamba alipokuja hapa duniani ili kutimiza kusudi la kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi yake, alilikamilisha. Na alilikamilisha kwa jinsi gani? Pale msalabani. Kwa hiyo zile kazi ambazo alikuwa hazijulikani zilikuja kujulikana, kwamba jinsi gani mwanadamu anarejeshwa kwenye nafasi yake. Kazi hiyo ilikuja kujulikana pale Calvary. Yale mambo yalifanyika pale, aliteswa, alisulubiwa, alikufa na hatimaye Yesu Kristo akafufuka. Kwa hiyo katika yale ambayo yalitendeka pale, zile kazi, maana wamekufa manabii, wamekufa wengi waliojiita Mungu, lakini Kristo Yesu alifufuka tena. Hakuna aliyefufuka baada ya kufa kati ya wote isipokuwa yule aliyefufuliwa katika nguvu za uweza wake Kristo Yesu, ikiwa ni sehemu ya kazi ambazo zilikuwa hazijulikani lakini zimekuja kujulikana. Ndio maana Mungu anadhihirishwa ndani yetu ama katikati yetu. Kwa hiyo inatufundisha nini hii sisi? Inatufundisha kwamba imani yako wewe mwana wa Mungu iweke ndani ya Kristo Yesu, maana ndani yake Kristo Yesu ndimo mulimo na kila kitu unachokiona kwa macho ya damu na nyama, na hata kile ambacho haujakiona kwa macho ya damu na nyama, kwa maana ambacho bado hakijafunuliwa kwako, lakini bado kiko chini ya mamlaka yake. Na kwa sababu kiko chini ya mamlaka yake, sisi wana wa Mungu twapaswa je kuishi katika matendo yapi? Twapaswa kuishi kwa jinsi gani? Twapaswa kuonekana vipi? Twapaswa kutenda vipi? Twapaswa kudhihirisha sasa zile kazi ambazo zilidhihirishwa kwetu kupitia Kristo Yesu wakati Mungu alipojifunua. Sisi sasa twapaswa kuzidhihirisha kazi hizo ulimwenguni, ili ulimwengu ama watu wanaoishi katika ulimwengu huu wakatambue kwamba Kristo Yesu ni Mungu na Kristo Yesu ni mweza. Kristo Yesu alifanya yote na katika yote yeye anaishi na kudumu milele yote. Kwa hiyo sisi sasa ndio tunapaswa sasa tuchukue kile kijiti twende nacho. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema kwamba yanayoonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwamba hatutakuwa na udhuru wowote kwa kutokudhihirisha uweza wake Mungu katika ulimwengu, kwa sababu yeye alifanya iliyo sehemu yake ili kutuachia sisi tuweze kuendelea. Kwa hiyo hapo hakuna excuse, hakuna mahali mtu utasimama kwenye kiti cha enzi ama kwenye kiti cha hukumu uweze kusema kwamba sikujua kama nilikuwa natakiwa kujua kufanya hiki. Yote yako hapa kwenye Biblia. Yale tunayotakiwa kuyatenda, yale tunayotakiwa kuyafanya na yale tusiyotakiwa kuyafanya, yote yako kwenye Biblia. Na kwa sababu hizo twapaswa sisi kusimama na kujifunga mkanda viunoni mwetu kwa kujizatiti na kuwa na utayari kwa ajili ya kudhihirisha ule uweza wa kiungu ambaye Kristo Yesu alikuja kutudhihirishia hapa duniani. Na tunapoudhihirisha uweza huo, ndipo Kristo Yesu hujifunua katikati yetu. Mara nyingi tumekuwa tukitaka Kristo Yesu aweze kujifunua, lakini hatujui namna gani ya kuweza kumfanya ajifunue. Ili basi Kristo aweze kujifunua kupitia wewe ama ajifunue katika maisha yako, dhihirisha kazi alizozifanya katika ulimwengu kwa kuzitaja na kwa kuzitenda. Kwamba Kristo Yesu unaanza kudhihirisha kazi zake vipi? Kazi zake zinaanzia kuanzia kwenye tabia yake. Yeye ndio kielelezo na mwanzilishi wa mwendo wetu. Na kwa sababu yeye ndio mwanzilishi na kielelezo wa safari ama mwendo wetu, ina maana kwamba lazima tutembee nyuma ya steps zake, lazima tutembee katika hatua zake, ili katika hatua hizo tuweze kuyatimiza yale ambayo tumekusudiwa kuyatimiza. Tunatakiwa tujifunze kwa maneno ambaye amekuwa akiyatamka, ili katika maneno yale tuweze kujifunza na kuachilia sasa chumvi katika ulimwengu, watu waweze sasa kuchukua kile ambacho tumekinena, Tumekitenda, tumekiwaza, alafu Kristo aweze kujidhihirisha na kwao pia, ajitokeze na kwao pia, ajifunue na kwao pia, ili Bwana aweze kutukuzwa katika ulimwengu huu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.